A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunakamilisha darasa letu. Siku zote tulikuwa tukitumia msamiati kwamba tunaendelea na darasa letu, lakini kwa siku ya leo tunakamilisha darasa letu katika somo la ndoa. Nimesema tunakamilisha kwa sababu darasa hili lilikuwa ni la siku mbili, Jumatatu na Jumanne ya kila wiki ndani ya mwezi wa Ramadhani. Maana yake mpaka Jumatatu na Jumanne ya wiki inayofuata insha Allah huenda tukawa tuko katika mwezi mwingine kabisa, Ramadhani inatuaga. Sasa kabla tujaendelea, tujikumbushe kidogo kwa yale ambayo tuliyapitia katika somo la jana. Somo la jana pia vile vile tulikuwa tukimalizia kutaja haki za wanandoa ambazo tulisema zimegawanyika sehemu tatu. Zipo haki za mume, zipo haki za mke na zipo haki ambazo wanashirikiana. Tukazitaja kwa marefu na mapana haki za mume, halikadhalika tukazitaja haki za mke, na jana ndio tulikuwa tunahitimisha haki za wanandoa wote wawili. Jana tulitaja haki mbili za msingi katika kuhitimisha haki za wanandoa. Ya kwanza katika haki tulizozitaja jana ni kudhibiti nasabu ya watoto. Hii ni haki ya pande zote mbili, na tulifafanua kwamba kupitia ndoa sahihi ndipo inapopatikana na kudhibiti nasabu ya watoto kwa baba na nasabu ya watoto kwa mama. Kwa baba linafahamika, lakini kwa mama vipi? Watoto waliopatikana nje ya ndoa au bila ya ndoa, kwa mama nasabu inathibiti na wanamrithi mama na mama anawarithi. Sasa tunaposema kudhibiti nasabu kwa pande zote mbili, kwa baba na mama, tunakusudia nini? Tulielezea jana kwamba inawezekana kabisa kwamba mtu alikuwa na mke akapata watoto, lakini bahati mbaya mkewe akawa amefariki, akatafuta mwanamke mwingine wa kumuoa. Yawezekana akampata mwanamke ambaye na yeye alikuwa na mtihani kama huo, kwamba naye alifiwa na mume na ana watoto. Huyu bwana ambaye tayari alikwisha kuwa na mke akafariki, lakini kamwachia watoto, anapomuoa mwanamke mwingine, maana yake hawa watoto wake huyu atamuita mama kisheria, ni mama yao, hawaruhusiwi kumuoa yeye wala mabinti zake. Tofauti na mtu alikuwa na watoto bila ya ndoa, halafu akaoa sawa sawa ni mwanamke ambaye alimkuta na watoto au hana watoto. Tukasema kisheria wale watoto waliopata bila ndoa hana nasabu nao huyu baba, kwa maana hiyo hata huyu mama hawezi kumuita mama yao kisheria, na hawana kipingamizi chochote kile cha kisheria endapo baba atafariki au akamwacha kumuoa huyu mama wala mabinti zake. Tulielezea kwa marefu na mapana katika darasa ya jana. Hii ndio maana ya kudhibiti nasabu pande zote mbili, kwa baba na kwa mama, kupitia ndoa sahihi. Bila ya ndoa nasabu haithibiti kwa baba, lakini bila ya ndoa hawa watoto wa huyu baba hawana nasabu na mke wake huyu baba, hawana nasabu kabisa, hawana mahusiano kisheria. Tuache tu kijamii na mazoea, kisheria. Sasa hili tulimalizia somo la jana, lakini pia vile vile katika somo la jana tukataja haki nyingine ya wanandoa, tukasema ni haki ya kurithiana. Wanandoa wanarithiana. Inapotimia tu mkataba wa ndoa, ninakuozesha kama ni binti yangu fulana, binti fulani, au ninakuozesha dada yangu, akasema mtu nimekubali kumuoa binti yako, nimekubali kumuoa dada yako, mkataba ule ukatimia tu, maana yake hawa watu wawili wanarithiana. Ikitokea mmoja akafariki, hata kabla maisha ya ndoa kuanza, aliyebaki ni mrithi. Mume na mke wanarithiana. Na tukataja aya ambayo inathibitisha kwamba mume na mke wanarithiana, ni aya ambayo pia vile vile imetaja mafungu yao. Fungu la mume kumrithi mkewe linagawanyika sehemu mbili. Kuna kipindi mume anamrithi mkewe nusu ya mali yake, ni pale ambapo huyu mke atakuwa hana watoto au wajukuu.
Kama mume hakuwa na watoto, fungu la mke ni robo. Kama mume alikuwa na watoto, fungu la mke au wake ni 1/8. Akiwa mmoja ni hiyo 1/8, wakiwa wawili, watatu, wanne, fungu lao ni hilo hilo 1/8, watagawana kwa idadi yao iliyopo. Hii ilikuwa ni kurejea kidogo tu yale ambayo tumeyasoma jana. Sasa leo tutataja aina za ndoa ambazo sheria ya Kiislamu haizikubali. Zipo ndoa kadhaa ambazo sheria hazikubali, tutataja baadhi kulingana tu na muda. Moja, kuna ndoa inaitwa ndoa ya muta, zawaji au nikahul muta. Uislamu hauikubali ndoa hii, na jina lenyewe tu muta, muta ni starehe. Ndoa ambayo inaitwa ndoa ya muta, lengo lake ni kustarehe tu na si kuendeleza kizazi. Haina lengo la watu kupata watoto. Ndio inaitwa ndoa ya muta, maana ndoa ya muda. Na katika sheria ya Kiislamu ndoa yoyote ikipangiwa muda tu, ndoa hiyo inakuwa batili hapo hapo. Watu wanakubaliana kuoana kwa muda wa miaka 2, miaka 3, miaka 10, mkiweka muda tu ndoa inakuwa batili. Kwamba hao watakuwa mume na mke kwa kipindi cha miezi kadhaa, miaka kadhaa. Kupanga muda tu wa ndoa, ndoa ile inakuwa batili. Kwa hiyo zawajul muta au nikahu muta ni ndoa ya muda, muda mfupi. Makusudio ya ndoa maana yake wanandoa wakishafunga ndoa, kifo ndio kije kitenganishe. Haya ndio makusudio hasa. Ikitokea sintofahamu hapa katikati, upo utaratibu ambao tutauelezea baadaye. Kuna masuala ya talaka nini, lakini makusudio hasa ndoa idumu, kifo ndio kiwatenganisha. Sio kwamba umefika muda sasa kwamba ule mkataba wa ndoa ndio umeishia hapo, umeexpire. Ndoa ya namna hiyo ni batili katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo aina ya kwanza ya ndoa ambazo hazikubaliki na sheria ya Kiislamu ni ndoa ya muda, ndoa ya muda mfupi, au ndoa ambayo malengo yake ni kustarehe na si kuanzisha familia. Inaitwa ndoa au nikahul mut'a, zawajul mut'a. Hii ni haramu. Ya pili, zawaju au nikahu tahlil, ndoa yenye lengo ya kuhalalisha. Kinahalalishwa kipi? Utaratibu ikitokea kukapatikana changamoto kati ya mume na mke, suluhu ikashindikana, Uislamu haumlazimishi mume wala haumlazimishi mke kuendelea na ndoa hiyo, kama ambavyo mwanzo haikuwalazimisha kwamba fulani lazima muoe fulana na huyu binti fulani lazima aolewe na fulani. Kote ni hiari. Kwa hiyo mwanaume kumuoa mwanamke anayo hiari ya kumuoa anayemtaka, lakini anayeolewa pia vile vile anayo hiari. Hayo yote tumeyapitia katika darasa za huko nyuma. Ikitokea maisha kati yao imekuwa ni magumu, haiwezekani, sintofahamu imekuwa ni kubwa, hawalazimishi kuendelea kuishi pamoja. Hawalazimishi kuendelea kuishi pamoja. Upo utaratibu. Sheria imempa mume mamlaka ya talaka, na talaka zipo tatu. Kuna talaka ya mara ya kwanza ambayo inaitwa talaka rejea, talaka ya mara ya pili nayo ni talaka rejea, talaka ya mara ya tatu hii ndio inamaliza kabisa mahusiano kati ya hawa watu wawili. Mtu akimpa talaka mkewe talaka moja, maana yake anayo fursa ya kumrejea ndani ya kipindi cha eda yake. Tusikilizane vizuri, anayo fursa ya kumrejea ndani ya kipindi cha eda yake, sio kumuoa upya, kumrejea. Na kurejea nina vitu viwili, kauli au kitendo. Anaweza kusema tu nimekurejea mke wangu, kesi imekwisha. Ni haki ya mume, si lazima mke akubali au akatae. Hataki kitu kingine. Mume alitoa talaka moja, eda bado haijaisha, anayo haki ya kumwambia mkewe nimekurejea, zilikuwa hasira tu, tusameane, nimekurejea mke wangu. Maisha ya ndoa yanaendelea kama kipindi cha eda hakijaisha. Wanaweza wakaendelea kuishi, likaja likatokea tena, imepita mwaka, miaka miwili, mitatu, 10, Mume akakasirika akatoa tena talaka kwa mara nyingine, anayo fursa pia ya kumrejea ndani ya kipindi cha eda, kumrejea na sio kumuoa upya. Ikitokea maisha yameendelea, akaja kufanya hivyo mara ya tatu, hapo kamaliza. Huyo mke hawezi kumrejea ndani ya kipindi chake cha eda, atasubiri mpaka eda ishe. Kama ana fikra ya kujuta kwa alichokifanya, maana yake asubiri na aombe huyu mwanamke aolewe na mtu mwingine. Sasa sijui kama maombi yatakuwa ni sahihi, afu aombe aachwe au afiwe. Hapo sasa ndio anaruhusiwa kumuoa tena, na akimuoa tena zile talaka zinaanza upya, haziendelei tena ya nne na ya tano, zitaanza upya, moja, mbili, tatu, akimuoa tena. Sasa kuna hila na mbinu zinafanyika. Mtu anaweza kutoa talaka ya kwanza akamrejea, ya pili akamrejea, ya tatu, afu akajuta, na ashajua kwamba sheria hairuhusu kumuoa tena huyu mpaka aolewe na mtu mwingine. Anapatana na rafiki yake, bwana, muoe kwa muda mwezi mmoja tu, alafu muache. Hii ndio inaitwa ndoa ya kuhalalisha. Ukisikia ndoa ya kuhalalisha inakuwa katika sura kama hii, mtu keshamaliza talaka zote tatu, halafu baadaye akajuta na kujilaumu. Yawezekana baada hapo aliona akaoa, akaona kumbe wanawake wote sawa, au akamwona yule wa kwanza ana afadhali kuliko wengine, akafikiria tena kurudi katika maisha na yule mke wa mwanzo, ila ndio kishamaliza talaka zote tatu. Anafanya makubaliano na mtu yoyote na rafiki yake kwamba amuoe kwa muda fulani. Tena mwingine anamwekea masharti, muoe tu, lakini swala la nyumba hamna. Mwingine anaweza kutoa na pesa, na pesa hii hapa, mimi nataka, anachotaka tu iwe ni halali kwake yeye kumuoa tena, kwa sababu alikwishaolewa na mwanamke mwingine na mwanaume mwingine. Ndoa ya namna hii ni haramu, zawaju tahlil, na wanaofanya hivyo wamelaaniwa. Anayehalalisha kumhalalishia mwenzie na anayehalalishiwa, wote wawili wamelaaniwa. Sasa hii ni aina ya pili ya ndoa ambazo ni haramu. Tumeona ndoa ya muda mfupi ambayo lengo lake ni kustarehe tu na si kuendeleza familia au kizazi, na ndoa ambayo ina lengo la kuhalalisha. Haya yanafanyika sana. Mtu anajuta baada ya kuwa fursa amezimaliza, anajuta, lakini anatafuta namna. Anaweza akapata mtu akampa fikra kama hii, atambue anachokifanya ni haramu na anakwenda kulaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa kitendo hicho cha kuoa kwa lengo la kuacha ili amhalalishie rafiki yake. Huyu anayehalalisha kalaaniwa na anayehalalishiwa naye kalaaniwa. Sasa mara nyingi unakuta wanataja watu wawili, mume wa kwanza na mume wa pili. Mume wa pili anaoa ili amhalalishie mwenzake au rafiki yake au mtu aliyopatana naye aliingia naye mkataba, na mume wa kwanza kaingia makubaliano na mtu mwingine, mume wa pili, ili ahalalishiwe. Haionekani kutajwa mwanamke hapa. Mara nyingi haya yanafanyika, mwanamke anakuwa hajui, mara nyingi iko hivyo. Lakini kama na yeye anajua na kashiriki katika mpango, na yeye anashiriki katika madhambi. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Ilivyo kawaida, mara nyingi mwanamke anakuwa hajui, yeye anaona akapata mtu mwingine wa kumuoa itakuwa afadhali, kumbe ni mpango umetengenezwa. Mara nyingi wanamficha mwanamke, na yawezekana lengo la kumficha, maana yake kama atajua anaweza asiwafiki, asikubali kabisa kwamba mnanichukuliaje mimi kama machungwa. Yaani wewe unaoa unanioa mimi kwa ajili ya kunihalalisha kwa ajili ya mume wa kwanza. Ndio maana mara nyingi inakuwa mwanamke anafichwa, anakuwa hajui kitu. Yeye anaona kaja mtu mwingine, anaweza kuwa ni rafiki wa mume wake. Ah, sasa shemeji tena wewe ndio unataka kunioa mimi tena? Kumbe hajui mpango uliopita. Au wakati mwingine huyu mume wa kwanza anaweza kufanya mpango akaongea na mtu ambaye hata huyu mwanamke alikuwa hamjui kabisa, lakini ni mpango umetengenezwa. Mwanamke akasema alhamdulillah, nimepata mtu mwingine, huenda mambo yangu yakawa mazuri, kumbe ni mpango umetengenezwa. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa mwanamke hajui, na ndio maana unaona hata hadithi inataja waliolaaniwa ni wawili, almuhallil walmuhallala lahu, muhalalishaji na muhalalishiwa, hao wote wawili wamelaaniwa. Sasa baada ya kutaja hizo aina mbili za ndoa ambazo ni haramu, tumesema leo tunakwenda kuhitimisha darasa hili. Yako mambo mengi sana, lakini tumechagua tu yale Msingi kuyajua. Tuzungumzie sasa swala zima la taadudi zaujat, ndoa za mitala. Hili nalo limekuwa lina changamoto kubwa sana katika jamii yetu. Lakini ndoa za mitala ni utaratibu wa kisheria, swala hili lipo. Na kabla ya kuwekewa taratibu ambazo zipo mpaka sasa, maana yake watu walikuwa wanaoa mpaka wake 10, 15. Jamii za wakulima, sijui wafugaji, mtu anaoa wanawake 7, 8, maana yake anahesabia kama vile ana matrekta 7 au 8. Walikuwa wanaoa wanawake wengi kwa ajili ya shughuli za mashamba, wanaoa wanawake wengi kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Kwa hiyo watu walipitiliza, kulikuwa hakuna idadi maalum. Uislamu ukaweka utaratibu kuwe na idadi maalum. Mwenyezi Mungu ndiye aliyotuumba na ndio anatujua vizuri zaidi. Kwenye somo la sayansi wanasema binadamu ni mnyama, anafanana kwa kiasi kikubwa na wanyama wengi. Zile sifa 8 za viumbe hai mwanadamu naye anazo. Zile sifa 8 za viumbe hai mwanadamu nazo naye anazo kisayansi. Sasa nimetaja kipengele hiki kwamba binadamu kisayansi ni mnyama. Tunafahamu ukiwa mfugaji au ukitazama kwa wafugaji, mtu anaweza kuwa na idadi ya mifugo kadhaa, mfano mbuzi, ng'ombe, kuku. Akiwa na jogoo mmoja na matetea 10, hakuna tatizo, ni swala limekaa sawa tu. Tena inawezekana mpaka 20, jogoo mmoja tetea mpaka 20, sio hao wa kisasa, wale wa kienyeji. Jogoo mmoja tetea 10, tetea 20, sawa tu, maisha yatakwenda na ndio ufugaji utaendelea. Kindoa iwe kinyume chake, tetea mmoja majogoo 4 tu, upate kifaranga hata kimoja. Atataga sawa, akianza kuwatamia wataenda kumwamsha pale pale alipowatamia. Na tetea akishaanza kuwatamia, jogoo akipanda tu basi mayai anayaacha hapo hapo, ataanza kutaga tena mengine, kizazi akiendelee, si ndio hivyo? Ukipindua sasa, wanaume wamekuwa wengi, mwanamke mmoja, tetea mmoja, majogoo 4, upate kifaranga hata kimoja. Katika ufugaji wako umefeli. Ng'ombe wako hivyo, mbuzi wako hivyo. Binadamu je? Binadamu naye anataka kufanana, kama sio anafanana kabisa na baadhi ya wanyama. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndio anatujua na ndio aliyotuumba, akatuwekea idadi mwisho 4. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Mwenyezi Mungu ndio katoa ruhusa hiyo, oweni mnaowapenda mnaowataka, minan nisaa, katika wanawake, mathna, wawili wawili, wa thulatha, watatu watatu, wa rubaa, na wanne wanne, mwisho. Sasa hili swala la ndoa za mitala na kuruhusiwa mtu kuoa zaidi ya mke mmoja mpaka wanne limekuwa likizungumzwa kwa namna mbili tofauti. Moja, wasiokuwa Waislamu, wasiokuwa wa imani hii, wanazungumza kama ni swala la unyanyasaji, kwamba wanawake wananyanyaswa. Kwa nini mwanaume mmoja awe na wanawake mpaka wanne na isiwe kinyume chake, mmoja kwa mmoja? Lakini hao hao wanaosema hivyo wanashindwa kukaa na mke mmoja. Ana mke kama mke rasmi mmoja, lakini pembeni anao wengi tu, na kibaya zaidi hata kujuana hawajuani. Sasa si bora ikuwe na idadi maalum mwisho wa nne afu akawa wanajuana? Lipi bora? Bora hiyo kuwa na idadi maalum mwisho wa nne afu akawa wanajuana. Kwa hiyo hiyo ni sura ya kwanza jinsi inavyotazamwa ndoa hii ya mitaa, kwamba hii sheria bwana haijakaa vizuri, huu ni unyanyasaji. Zipo zinakuja hoja na hoja zingine nyingi tu wala hazina mashiko. Ikitokea huyu mume sasa akapata matatizo akaumwa, maana yake kama ni ugonjwa, maana yake ataambukiza wote. Wangekuwa wawili, lakini sasa watu watano, mume mwenyewe na wake zake wanne, watu watano. Likiingia tatizo katika familia hii, maana yake ni watu watano. Sasa zipo hoja kama hizo.
Lakini kwa nini tufike mpaka huko? Watu wasijihifadhi, wasikutane na maradhi kama haya. Hii ni sura ya kwanza ya kuitazama ndoa ya mitaa, mtazamo ambao sio sahihi. Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi kuliko sisi. Mtazamo wa pili sasa, huo ndani ya Uislamu. Jamani, hii ni ruhusa. Mwenyezi Mungu karuhusu kwamba mtu anaruhusiwa, nafasi anayo, uwezo anao wa kipato, lakini pia vile vile wa kiafya, kwamba anamudu wake wawili, anamudu wake watatu, anamudu wake wanne, ameruhusiwa na si lazima. Sasa mtazamo wa pili wa ndoa za mitaa, bahati mbaya unatoka kwetu sisi wenyewe. Mtu akipata nafasi hiyo, ana uwezo kaoa wanawake wawili, watatu, wanne, anakuona wewe mwenye mke mmoja kama vile sio Muislamu au Uislamu wako umepungukiwa. Ipo clip moja ilitembea kipindi fulani, nimeanza kuiona tena juzi na jana, imeanza kutembea kwenye magrupu na picha zinaonyesha kwamba huyu ndio mwanaume aliyokamilika, ana wake wawili. Mzungumzaji shekhe anasema mwanaume aliyokamilika ni wake wanne, umeshindwa watatu, umeshindwa wawili. Wewe mwenye mmoja utakaa nje unalinda viatu, wakati wanaume wamekaa ndani wanafanya shura. Kauli Mwenyezi Mungu hakutumia kauli kama hiyo. Wewe mwenye mke mmoja, wakati wenzako wanaume wamekaa ndani. Maana na yeye kwa mtazamo wake wanaume ni wale wenye wake wawili, watatu na wanne. Anasahau kwamba hii ni sunna tunaiga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu akasema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoa yake ya kwanza ameoa akiwa na miaka 25. Kamoa Bi Khadija na miaka 40. Alipofikisha umri wa miaka 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anapewa utume. Na hakuwahi kuoa mwanamke mwingine yoyote zaidi ya Bi Khadija mpaka alipofariki Bi Khadija. Zaidi ya miaka 20. Anaishi na mke huyu mmoja. Sasa sijui naye alikuwa analinda viatu nje. Wakikaa wanaume ndani wanazungumza kipindi kile cha Mtume, Mtume alikuwa anakaa nje kulinda viatu. A antum a'lamu amillah. Mwenyezi Mungu amekupa taufiki, umeweza kuipata sunna hiyo kwa wanawake wawili, watatu, wanne. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Mshawishi na mtu mwingine ambaye anaweza naye apate sunna hiyo. Tutaelezea hikma na makusudio ya ndoa za mitaa, lakini sio kuja na lugha, sijui nihitaji lugha ambayo yani imepitiliza mipaka, kusema wenye wake mmoja mmoja au mwenye mke mmoja unamtoa katika wanaume, maana akae nje kulinda viatu. Hii lugha hata haijakaa sawa kabisa, haijakaa sawa. Nimeisema aya na nikarudia mara mbili. Mwenyezi Mungu anasema antum a'lamu amillah, nyinyi ndio mnajua zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kasema hivyo, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Mkihofia kutofanya uadilifu, uwezo wa uadilifu, basi tosheka na mmoja. Mwenyezi Mungu kasema hivyo kwa hikma na busara. Na ndio maana katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina yaliyobeba sifa, Mwenyezi Mungu ana sifa ya hekima, Al-Alimu Al-Hakim, mjuzi na mwenye hikma. Ndio maana hakutumia maneno mazito namna hiyo. Mtu mwingine uwezo wake ni huyo huyo mtu mmoja, mke mmoja. Sawa sawa uwezo wa kiafya kwamba anamudu akiwa na mke mmoja, au uwezo mwingine kwamba anaweza mke mmoja. Mwenyezi Mungu kaliona kwa sababu yeye ndio katuumba, ndio anatujua vizuri zaidi. Anajua kabisa kuna watu wengine ni mke mmoja tu. Sasa nini hikma ya kuruhusiwa mwanaume kuwa na mke zaidi ya mmoja? Zimetajwa hikma nyingi. Miongoni mwa hikma hizo ni kwamba hata idadi ya wanaume na wanawake sawa sawa, iwe katika ngazi ya wilaya, sijui mkoa, taifa na kimataifa, wanawake ni wengi. Wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwenye kuzaliwa watoto wa kike wanazaliwa wengi zaidi kuliko watoto wa kiume. Watoto wa kike wanakuwa ni wengi. Hilo la kwanza. La pili, kinyume na hili, hawa wanaozaliwa wachache watoto wa kiume ndio wanafariki wengi zaidi kwa sababu mbalimbali.
Kuanzia miaka hiyo mpaka sasa hivi duniani ni vita, vita, vita tu. Ukisema vita, wanajeshi ni wanaume. Sijui kama kuna nchi duniani ambayo katika jeshi lake idadi ya wanajeshi wa kike wanafika 50%. Wapo wanajeshi wanawake. Sijajua kuna nchi ambayo wanajeshi wa kike ni 50%. Wanakuwa ni asilimia ndogo. Wapo wanajeshi wanawake na wapo wanashiriki vitani, lakini kwa asilimia ngapi? Nchi zote duniani utakuta asilimia kubwa ya wanajeshi ni wanaume. Hawa waliozaliwa wachache hawa ndio hawa wanakufa wengi. Tumetaja sababu moja tu, vita. Na vita vipo kila siku. Kila siku kuna vita duniani. Maana wanaume ni wanaendelea kuwa wachache tu. Hiyo moja. Lakini sababu nyingine, ajali. Ajali kwa kiasi kikubwa na yenyewe inachukua watu wengi. Na kwenye ajali pia vile vile hawa walio wanaozaliwa wachache ndio sehemu kubwa wanaofariki. Ukifanya tathmini tu ya kawaida, nenda stand sijui wapi, tazama wale abiria, uone jinsi ipi ni wengi zaidi. Ukikuta wanawake ni wengi zaidi, kuna sababu maalum. Kuna tukio, nenda msibani au ni msimu fulani. Lakini wale wanaosafiri siku zote mara nyingi wanaume. Wanawake ni wachache sana kwenye zile shughuli biashara za kusafiri kwenda masafa marefu. Wanawake ni wachache, wapo lakini ni wachache, tofauti na wanaume. Kwa hiyo kunapotokea ajali ya barabarani, ya angani, sijui ya wapi, kukitokea vifo, kukitokea majeruhi, watu wamepata vilema vya maisha, idadi kubwa huwa ni wanaume ambao walizaliwa wachache, wanakufa wengi katika vita, wanakufa wengi pia vile vile katika ajali. Ukiachilia ziko sababu zingine za kawaida. Nilikuwa napitia gazeti moja ni juzi nafikiri, gazeti Mwananchi kitu kama hicho kimeandika sababu kubwa kwa nini wanaume wengi wanapata matatizo ya vidonda vya tumbo. Sasa achilia mbali vidonda vya tumbo, msongo wa mawazo, vifo vya ghafla, stroke, wanaume wanaongoza. Nipata kuhudhuria semina moja, yalizungumzwa mengi, lakini zikatajwa takwimu zikionyesha umri wa Watanzania. Watanzania wengi wanaishi mpaka miaka mingapi? Wanaume na wanawake. Sizitaji zile takwimu, lakini inaonyesha wanaume wengi wanafariki mapema. Wana semina tukataka kujua kulikoni wanaume wengi wanafariki mapema. Basi zikaanza kutajwa sababu pale. Zikaanza kutajwa sababu. Wanaume wamebeba vitu vingi kichwani. Msongo wa mawazo kwa wanaume ni mkubwa zaidi kuliko wanawake. Sasa hii pia ni sababu nyingine. Walizaliwa wachache, wanakufa wengi katika vita, wanakufa wengi katika ajali, msongo wa mawazo. Wakati mwingine umetoka kutafuta alafu umekosa. Unafikiria hata kurudi nyumbani utarudi vipi? Mke hakuelewi. Umeumiza kichwa. Kukopa umepita milango yote umemaliza. Mke na watoto kule nyumbani hawakuelewi, wao wanataka kuona mkono unakwenda mdomoni. Nani anaumiza kichwa? Mwanaume. Kwa hiyo kwa sababu kama hizi ndipo Mwenyezi Mungu akaruhusu mwanaume awe zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne, mwisho wanne. Wanawake wanazaliwa wengi, wanaume wachache, wachache afu wanamalizika wengi. Hawa wachache hawa wana sababu nyingi za kuwaondoa mapema duniani. Hawa wengi hawa, kama kila mwanaume ataishia kuoa mwanamke mmoja mmoja tu, ni wazi kwamba kutakuwa na idadi kubwa ya wanawake ambao hawana ndoa, wanazitamani ndoa lakini hawazipati. Nini kinatokea? Na ni wanadamu, wana hisia za kimaumbile. Nini kinatokea? Ni haya tunayoona leo mitaani. Kila anayeoa mmoja kwisha, kila anayeoa mmoja kwisha. Hafikirii hawa ambao Waume zao walifariki katika vita, walifariki katika ajali. Achilia mbali waume zao kufariki, walizaliwa wengi, sisi wanaume tuko wachache. Hatulifikirii hilo. Sasa katika hikma, malengo na makusudio ya kuruhusu mke zaidi ya mmoja, kwamba hawa wanaozaliwa wengi hao wapate ndoa sawa sawa, wingi wao ni kwa ile asili kwamba wanazaliwa wengi au wengi wamefiwa katika mazingira tofauti tofauti, na hao ndio wanatakiwa kustiriwa zaidi. Nimesema na ninarudia, kigezo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki ameacha wake 9, lakini alioa zaidi yao, wengine walifariki kabla yake. Sasa katika wake zake Mtume wote, aliyemuoa akiwa binti mwali ni mmoja tu, Bi Aisha. Wengine wote amewaoa wakiwa walikwisha olewa. Anatufundisha nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unayo nafasi, unao uwezo, unataka kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuongeza mke wa pili na watatu mpaka wanne. Hebu tazama Mtume alioa watu wa namna gani? Ni wale watu ambao wanahitajia. Binti mwali ana fursa kubwa ya kuolewa, kama sio leo kesho, tofauti na aliyefiwa na mume. Mume kafariki katika ajali, kafariki katika vita, huyu fursa ya kuolewa tena ni ndogo. Huyu ndio wa kuangaliwa. Kwa hiyo wale wenye nafasi, wenye nia, wenye uwezo wa kuongeza mke wa pili, watatu na wanne, waangalie watu waliokuwa katika mazingira kama hayo. Fursa za kwa wao kuolewa tena ni ndogo, tofauti na huyu binti. Huyu binti ataolewa, ana fursa kubwa. Binti ambaye mwali, fursa ya kuolewa ni kubwa kuliko huyu mama mwenye watoto wawili watatu, mume wake kafariki kwa ajali, kafariki sijui vitani wapi, huyu fursa yake ya kuolewa tena ni ndogo. Na ndio wake wa Mtume hao. Aliyemuoa akiwa mwali ni mmoja tu. Sasa kwenye kuongeza hapa, mpaka mtu mwingine anamshambulia, shehe gani una mke mmoja? Yeye ana wake watatu wanne. Ulimfuata Mtume na katika kigezo hiki kwamba alikuwa anawaangalia watu wa aina gani ndio amuoe mstiri. Tusijisahau pia vile vile na upande huu. Unao uwezo, unayo nafasi, nia ipo ya kuongeza wa pili, watatu, wanne, waangalie waliko katika mazingira kama hayo. Sasa baada ya kutaja kwa kifupi, kwanza tumeanza na aina ya ndoa ambazo ni haramu, tukataja ndoa za mitala na hikma yake. Kwa kuwa leo tunahitimisha, na kama nilivyosema, ya kuzungumza yako mengi sana, lakini tutachagua yale ambayo yapo sana katika jamii, lakini pia vile vile tusibebe mzigo mkubwa sana tukaanza kusahau yale ya mwanzo. Nizungumzie sasa kumalizika kwa maisha ya ndoa kati ya mume na mke. Kumalizika katika njia ya kawaida ni kifo, lakini inaweza ikatokea sintofahamu kati ya mume na mke, hawa watu wawili kuendelea kuishi pamoja ikawa haiwezekani tena. Zimetafutwa njia mbalimbali za kuleta suluhu, imeshindikana. Na suluhu huwa wanaanza wenyewe wawili ndani, wakishindwa wanatafuta watu wenye hekima na busara kuja kuwasaidia katika swala lao. Ikishindikana basi hawalazimishwi. Sasa kuna namna tatu ya kumalizwa maisha ya wanandoa kati ya mume na mke. Namna ya kwanza, sheria imempa mamlaka mume ya kutoa talaka. Talaka ipo katika mamlaka ya mume. Hii ni mamlaka yake, ni haki yake, halazimishwi, hakatazwi. Na wala isitokee na itakuwa haijakaa sawa kwamba mtu kaacha mke kampa talaka kusema hata sio talaka, mrudie. Anaweza kumrudia ndani ya kipindi cha eda, lakini ile talaka ya kwanza inahesabiwa ni talaka. Sasa huyo ni upande wa mume, kapewa mamlaka hiyo. Mwanamke naye hakuachwa hivi hivi. Inawezekana kabisa ambaye anaona hawezi kuendelea tena na ndoa ile kwa changamoto anazokutana nazo, inawezekana akawa ni mke. Sheria pia vile vile imempa nafasi mwanamke, nayo anayo mamlaka na anayo uhuru Wa kujivua ni haki yake, halazimishwi na mtu wala hakatazwi na mtu. Hakuna mtu wa kumlazimisha mwanamke jivue, na hakuna mtu wa kumkataza. Na ikitokea amejivua, sio mwanaume sijakubali, siwafiki, hana mamlaka hiyo. Kama ambavyo mume yeye anayo mamlaka ya kutoa talaka, hakuna wa kumwingilia katika mamlaka hiyo, na mwanamke anayo mamlaka ya kujivua. Taratibu tu zinapishana. Akishatoa talaka nini kinafuatia? Akishajivua nini kinafuatia? Hapo ndio tofauti ilipo. Lakini mke pia vile vile anayo haki ya kujivua. Ya tatu, sasa hii ni mamlaka ya kadhi. Kadhi anayo mamlaka ya kuivunja ndoa. Kadhi anavunja. Mume anatoa talaka, mke anajivua, kadhi anavunja ndoa. Lakini kadhi hafikii kuvunja ndoa mpaka ajiridhishe kwamba hapa hakuna maelewano. Hatua iliyofikia hawa kutengana kuwa mbali ni bora zaidi kuliko kuendelea kuwa pamoja. Katika kesi ambazo tumezipitia za wanandoa, kesi moja, binti mdogo tu alifikia sasa hawezi tena kuendelea na ndoa ile na mume wake. Mume pamoja na kusomewa makosa akajitetea, si makosa, mimi bado nampenda mke wangu, si nini. Alichokisema mke yule binti akasema, jamani, mkilazimisha niendelee kuishi na huyu bwana, kitakachotokea msinilaumu. Nakumbuka alisema kitakachotokea mtajilaumu kwa nini mlinilazimisha niendelee kuishi na huyu. Nikamwambia bwana, unasikia? Ah, nimesikia. Unasemaje sasa? Basi kama amesema mwenyewe hawezi, tukilazimisha, maana tunalazimisha suluhu, yeye ameshafika mwisho, hawezi, hataki tena. Kuna msemo wa Kiswahili unasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Nusu shari maana yake ndio inakwenda kuvunjika. Shari kamili hatuijui, iko moyoni mwake huyu binti. Atafanya nini? Dhidi ya nafsi yake yeye hatujui. Dhidi ya huyu mume wake hatujui. Lakini kishaweka wazi kitakachotokea mtajilaumu wenyewe na mtajuta. Nyinyi ndio wasuluhishaji. Mnaendelea kumshauri nini huyo binti? Kafika sehemu katoa kauli kama hiyo. Ndio maana nikasema ndoa kumalizika kwake kwa asili kwanza ni kifo cha mume au mke, ndoa inakuwa imefika mwisho. Vinginevyo ni moja kati ya mambo matatu: mume kutoa talaka, mke kujivua, au kadhi kuivunja hiyo ndoa. Kwa leo tutaishia hapa, ma husni alkhitam. Kwa kuwa tumezungumza mambo mengi, tulirejea somo la jana. Leo katika kuhitimisha tumetaja aina za ndoa ambazo ni haramu, ndoa za mitala, hikma yake, mwisho wa ndoa. Naamini hizi maudhui ni nyingi, na hata nafasi ya uchangiaji inaweza ikawa ni kubwa zaidi, kwa sababu ni mambo mengi ambayo tumeyapitia. Kwa hiyo kama kuna sehemu kitu tumekisahau na mtu anataka kutukumbusha, au kuna sehemu hajaelewa vizuri anataka ufafanuzi, faliyatafaddal mashkuran maajura.